شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي والنعيم.
أعوذ بالله من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على Muhammadin وآل Muhammad وعجل فرجهم. إخوة الكرام، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa ni siku ya 29 katika mwezi huu wa Ramadhani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa sisi taufiki, uwezo na nguvu za kuweza kuzifunga hizi siku zote 28 na hatimaye kuifikia leo hii siku ya 29 ya mwezi huu wa Ramadhani, kwani wapo ndugu zetu wengi ambao ilikuwa ni kiu yao na hamu yao na tunu yao kuungana nasi katika ibada hii ya leo, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kuifikia na kuwafikishwa kuipata ibada hii. Hivyo basi hatuna budi sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, leo ikiwa ni kama siku nyingine za mwezi huu wa Ramadhani, kuna dua ambazo ni mahsusi kuzisoma, na leo hii pia kuna dua ambayo ni mahsusi kuisoma siku hii ya leo ya mwezi 29. Dua hii ni ile inayoanza kwa kusema Allahumma ghashini fihi birrahma warzuqni fihi tawfiqa wal isma. Allahumma ghashini fihi birrahma, ya Mola wangu haki, nifunike mimi katika mwezi huu wa Ramadhani, katika siku hii ya leo ya 29 kwa rehma zako. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye rehma. Rehma za Mwenyezi Mungu ndizo ambazo zinaweza kutuweka sisi mpaka leo hivi tunavyojiona, tunakaa, mimi ninazungumza na wewe pia vile vile unanisikiliza. Zote hizi ni rehma za Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya ya 156 anasemaje? Anasema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim, wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, rehma yangu mimi, rehma zangu mimi zimeenea katika kila kitu. Kila kitu unachokiona katika huu ulimwengu kinategemea rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kiumbe ambacho kipo katika huu ulimwengu, kama siyo rehma za Mwenyezi Mungu, hicho kiumbe usingekiona. Wasi'at kulla shay'in. Mwenyezi Mungu anapozungumza swala la rahma haangalii dini. Mwenyezi Mungu anapozungumza swala la rahma haangalii ni nani bora, kwamba huyu ni mwanadamu, huyu si mwanadamu. La, Mwenyezi Mungu anasema wasi'ati kulla shay, kila kitu kimeenea rehema zangu mimi, kila kitu. Na ndio maana katika siku hii ya leo tunamuomba kipengele cha kwanza kabisa cha dua hii ya leo, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ghashini fihi birrahma, e Mola wangu wa haki, nifunike mimi ndani ya siku hii ya leo kwa rahma, rehma zako zienee kwangu mimi. Mwenyezi Mungu anatupa funzo, ikiwa yeye mwenyewe ni mwenye hurma na Mwenyezi Mungu anavyopenda kuwaonea waja wake hurma, akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye pia naye ni hurma kwa walimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Angalia Mwenyezi Mungu huyu, leo hii tunakaa tuna muasi. Leo hii tunakaa yale ambayo ametuamrisha atuyaleti, yale ambayo amekataza, ametukataza tusiyafanye, ndiyo tunayafanya. Hivi fikiria tu wewe, mtoto wako unapomtuma nenda dukani, alafu akakwambia sitaki, ni kitu gani ambacho kinakuja katika moyo wako? Yaani unafikiria sijui ni mkatekate, sijui ni mfanyaje. Kwa sababu gani? Amekuasi, hajafuata amri yako, hajafuata maamrisho yako. Wewe kile kitu kimekufanya uwe ni mwenye ghadhabu na mtoto wako. Lakini leo hii tunashindwa kuangalia, tunashindwa kufikiria ni mambo mangapi ambayo tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu bado anaturuzuku. Leo hii angalia tena wale ambao ni majangili haswa, ni madhalim, ni mijizi, Mwenyezi Mungu ndo riziki yake amewapa kweli yani. Angalia, huyu ndio Mwenyezi Mungu. Hizi ndiyo rehma za Mwenyezi Mungu. Rehma za Mwenyezi Mungu hazina kifano. Leo hii tunamuomba Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo kwa kumuomba, kumuambia Mwenyezi Mungu atufunike sisi na rehma zake. La ilaha illa Allah. Ila kuna nukta moja muhimu sana, mimi na wewe inabidi tuizingatie nukta hiyo. Nukta hiyo ni ipi? Itakuwaje sisi leo hii tutake rehma ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kati yetu sisi wenyewe hatuna rehma, hatuoneani huruma? Mioyo yetu imekuwa na kasawa, kasawatul qulub, misusuavu, wenyewe kwa wenyewe, kusaidiana hatusaidiani. Mtu yuko radhi mwenzake amuone akiwa analala njaa, tena ndo anafurahi, la, umeona fulani leo hana. Hatuna huruma kati yetu, huruma kwetu sisi zimeondoka. La ilaha illa Allah. Lakini angalia rehma ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa pana. Rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini sisi wenyewe kwa wenyewe tusioneane huruma? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituhusia sisi wanadamu tuwe na huruma wenyewe kwa wenyewe, Mtume Muhammad anasemaje? Anasema, ala adullukum ala khairi akhlaqi dunya wal akhirah. Ehe, hivi siwafahamisheni nyinyi juu ya kheri ya tabia, ya tabia bora iliyokuwepo duniani na akhira. Duniani tabia bora zaidi ni ipi? Akhira tabia bora zaidi ni ipi? Mtume Muhammad anasema tasilu man qata'ak, yule ambaye alikuja kwa shari akakata udugu na wewe, Mtume Muhammad anakuambia nenda umfuate, unganisha udugu na yeye. Watu'ti man haramak, yule aliyekufanyia ubakhili, yule aliyekunyima, Mtume Muhammad anakuambia mpe. Wataafu amman dhalamak, na yule ambaye amekudhulumu, Mtume Muhammad anakuambia umsamehe. Anakuambia haya mambo ndiyo tabia bora zaidi hapa duniani na kesho akhera. Anatufundisha tuwe na huruma kwetu sisi kati yetu, tusiwe na ususuwavu wa moyo. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, la ilaha illa Allah. Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, rehma ya Mwenyezi Mungu ilikufanya wewe ukawa ni mlaini kwa wao. Kwa hiyo hii ni rehma ambayo sisi wenyewe pia inatakikana tujipambe na huruma kati yetu. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anatueleza sisi kwamba ahibu sibian, wapendeni watoto, warhamuhum, na muwaonee huruma. Angalia, la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad anatuhusia kwamba wapendeni watoto na muwaonee huruma, si tu hivi hivi. Fa idha wa'adtumuhum fafu lahum, mnapowaahidi, mnapochukua kiaga kwa wao, tekelezeni hiyo ahadi.
Fa innahum la yarawna illa annakum tarzuqunahum, wao hawaoni isipokuwa kama nyinyi vile mnawapa riziki. Mategemeo yote ya watoto yako kwenu nyinyi. Sasa mtakapokuwa na ususuwavu wa moyo, wale watoto mnawakimbiza na nyinyi. Ahibu sibyana warhamuhum, rehma. Kwa hiyo leo hii kama vile ambavyo tunamuomba rehma Mwenyezi Mungu, na sisi yatakikana kwetu sisi tuwe na hurma kati ya baadhi yetu na baadhi nyingine. Katika riwaya ya mwisho nikimalizia katika kipengele hichi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau taalamuna qadra rahmatillah, lau mngelifahamu kiasi cha rehma ya Mwenyezi Mungu, latakaltum alaiha, mngelitegemea hiyo rehma ya Mwenyezi Mungu, msingetegemea kitu chengine zaidi ya rehma ya Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Wama amiltum illa qalila. Angalia ni jinsi gani rehma ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa pana. Katika siku ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu rehma hii aweze kutufunika nayo, iwe ni yenye kujaa kwetu sisi. Katika kipengele cha pili cha dua hii kinasema kwamba warzuqni fihi tawfiqa wal isma, e Mola wangu haki, ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, uniruzuku mimi tawfiq, uniruzuku mimi isma, hifadha, hifadha yako, la ilaha illa Allah, unihafidhi Mwenyezi Mungu, mja wako nisiweze kukukosea, mja wako nisiweze kukengeuka, mja wako ninyooke katika njia ile unayoitaka wewe. Tawfiq. Kama kuna jambo bora mwanadamu anatakikanwa aliombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tawfiq. Taufiki, mambo yote katika huu ulimwengu yamesimamia kwenye hii nguzo ya taufiki. Mwenyezi Mungu hikayatan an nabihi Shuaib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, Suratul Hud aya 88. Taufiki yangu mimi sitegemei taufiki sehemu yoyote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye ndio nimetegemea. Huyu ni mtume, si mtu wa kawaida. Mtume, ada ya mitume walipokuwa wakishikwa, wanapopata misukosuko, wanapopata mitihani, wanapopatwa ni mabalaa, wanarejea kwa Mwenyezi, wanasubiria taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wama taufiki illa billah. Taufiki ni nguzo muhimu sana ambayo sisi yatakikanwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze aturuzuku. Na hii taufiki huwezi ukaipata ikiwa iko sahihi isipokuwa kuna baadhi ya awamil. Awamil hizo zikipatikana, vitu hivyo vikipatikana, basi taufiki yako na wewe itakuwa iko barabara. Moja ya hivyo vitu ni nia, an-niyatul hasana, nia iliyokuwa nzuri. Unapokuwa na nia nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile jambo unalotaka kuliendea, kama unaliendea ukiwa una nia nzuri katika lile jambo, Mwenyezi Mungu muombe taufiki, Mwenyezi Mungu atakujalia taufiki yake. Kwa hiyo moja katika sababu za taufiki ni kuhakikisha mwanadamu katika jambo unalotaka kulifanya nia yako iwe ni nzuri. Usije kuwa una nia ya kuleta fitina. Unataka ufanye jambo ili baadaye ulete fitina. Unataka ufanye jambo ili baadaye utenganishe jamii. Unataka ufanye jambo ili baadaye wewe ndio uonekane umefanya lile jambo. Lasta mukhlisan fi hadha al-amri. Alafu unategemea taufiki ya Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Labda utegemee taufiki ya shetani kama atakupa. Na ndio maana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, man hasunat niyatuhu amaddahu Allahu tawfiq. La ilaha illa Allah.
Yule ambaye nia yake ni nzuri, yule ambaye nia yake ni njema katika lile jambo, Mwenyezi Mungu anampa taufiki huyo mtu. Na vile vile Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi katika riwaya nyingine anasema, innama qaddara Allahu auna al-ibad ala qadri niyatihim. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu msaada wake kwa waja wake ameukadiria kutokana na uzito wa nia zao. Nia zao ndio zinazokuhukumu, nia yako ndio itakayokuhukumu. Innamal a'malu binniyat ala qadri niyatihim faman sahhat niyatuhu tamma aunu llahi lahu, yule ambaye nia yake itakuwa ni sahihi, nia yake itakuwa ni salim, msaada wa Mwenyezi Mungu kwake unatimia bila ya wasiwasi wowote. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu anayehitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakikanwa nia yake iwe ni salama, nia yake iwe ni njema. Nukta ya pili vile vile ambayo taufik, anayehitaji taufiki kwa Mwenyezi Mungu inabidi awe nayo, aljiddu wal ijtihad, katika lile jambo awe na azma ya kweli na hakikishe kwamba anafanya juhudi kulifanikisha lile jambo. Si unahitaji jambo yani unataka ufanye jambo alafu umenyoosha miguu unasema naomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki. La, uwe na azma ya kweli katika jambo, uwe na juhudi ya kweli, uhakikishe kwamba katika lile jambo unajitahidi kulitekeleza. Kama ulivyokuwa msemo wa Arabu unasema, idha kunta fil amri fakun fi, unapokuwa katika jambo kuwa katika lile jambo, kisha ndio uhitajie taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amili ya pili, sababu ya pili ya taufiki ya Mwenyezi Mungu, uwe na juhudi, uwe na ijtihadi, uwe na azma katika kulifanya lile jambo. Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi katika riwaya anasemaje? Man saala Allaha tawfiqa wa lam yajtahid faqad istahzaa binafsihi. La ilaha illa Allah. Yule ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu ampe tawfiq kisha hakujitahidi, hakuonyesha azma yoyote, hakuonyesha juhudi yoyote katika lile jambo ambalo anamuomba Mwenyezi Mungu ampe taufiki. Al-Imamu Ridha alayhi salam anasemaje? Faqad istahzaa binafsi, ni kama vile ameicheza shere nafsi yake, ameiadaa nafsi yake, ameifanyia mzaha nafsi yake. Kwa hiyo ni lazima pawe na kuonyesha juhudi katika kuliendea lile jambo, hapo Mwenyezi Mungu atakupa taufiki ndani yake. Nukta ya tatu, al-isti'anatu billah, ni kuhitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Unapofanya jambo lolote, hakikisha kwamba unahitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. La ilaha illa Allah. Uhitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu. Unapohitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa taufiki. Ni lazima tuhakikishe kwamba sisi tufahamu, sisi wote waja, sote tuna kasoro, sote tuna mapungufu. Hakuna mtu aliyekuwa kamili, hakuna mtu anayeweza kulifanya jambo kwa ukamilifu, isipokuwa ni lazima tuhitaji msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amili wa tatu, sababu ya tatu ya taufiki ni kuhitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Ali bin Abi Talib katika wasia wake akimhusia mtoto wake Al-Imamu Al-Hasan alayhi assalam, anamwambia kwamba tabaan maneno ni marefu, inafikia hatua anamwambia wabda qabla nadharika fi dhalika bil isti'anati bi ilahik, kabla hilo jambo lako hujalifanya, kitu cha kwanza taka msaada kutoka kwa Bwana wako.
Waraghabati ilaihi fi tawfiqika, na hakikisha unajipendekesha kwake yeye ili Mwenyezi Mungu akupe taufiki katika hilo jambo lako. Angalia, huyu ni Al-Imamu Al-Hasan anayeambiwa maneno hayo, si mtu wa kawaida, ni Al-Imamu Al-Hasan. Lakini leo hii Amirul Mu'minin anamwambia kabla hujaliendea hilo jambo lako, kitu cha kwanza taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, jipendekeshe kwa Mwenyezi Mungu akupe taufiki katika hilo jambo. Angalia basi, amili watatu ni kuhakikisha kwamba tusisahau kwamba sisi sote ni waja dhaifu, wa khuliqa al-insan dhaifa. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu ameumba ni dhaifu. Hizi purukushani zote unazozifanya, wewe ni kiumbe dhaifu. Na ukitaka ujijue kwamba wewe ni dhaifu, siku Mwenyezi Mungu tu ile pumzi yako akikamata tu tayari hakuna. Wapo hapo mmeshabadilishwa jina. Kama ulikuwa unaitwa tajiri fulani fulani fulani, tayari unaitwa ni marehemu fulani bin fulani. La ilaha illa Allah. Ni dhaifu. Tunajiona tu katika hii dunia kwa sababu ya hii pumzi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, tunajiona ni majabar, tunajiona tuna nguvu, tunajiona tuna uwezo wa kufanya jambo lolote. La hasha, hatuna chochote ambacho tunakiweza katika huu ulimwengu. Kila kitu ni kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ni kwa nini unajiona wewe ndio una uwezo? Hata kama kila kitu kimekamilika, unakiona kiko sawa, usihadalike na ule usawa wa jambo. Taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki, lile jambo liende vizuri, lile jambo liende sawa. Na ndiyo maana katika riwaya Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anatukumbusha vitu vinne muhimu sana. Anasemaje? Al-Imamu Sadiq anasema, ma kullu man nawa shay'an qadara alayhi. La ilaha illa Allah. Si kila mtu aliyenuia lile jambo analiweza. Kunuia kwako kwenye kulifanya jambo haimaanishi kwamba lile jambo unaweza. Unaweza ukanuia kufanya jambo na usiweze kulifanikisha lile jambo. Ni wangapi walinuia, walitia nia mwezi huu wa Ramadhani waweze kuushiriki, waweze kuufunga, lakini leo hii wameishia katikati. Wamefunga siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu amewachukua. Wengine wamefika siku ya pili, Mwenyezi Mungu amewachukua. Wengine hata ile ya kwanza hawakuitimiza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Israeli, amewachukua. Ma kullu man nawa shay'an qadara alayhi, si kila ambaye amenuia jambo analiweza. Angalia Al-Imamu Sadiq vitu anavyotufundisha hivyo. Kitu cha pili anasema, wala kullu man qadara ala shay'in wufiqa lahu, la ilaha illa Allah, na si kila ambaye ana uwezo wa kufanya jambo amewafikishwa hilo jambo kulifanya. La ilaha illa Allah. Unaweza ukawa una siha, una afya njema, hauna hata maradhi, adhana inaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, unachukua pombe ndio unapeleka, hauna wasiwasi. Ukiulizwa unaitwa nani, unasema Abdallah Saidi bin Jumaa, kijana wa Kiislamu. Una uwezo wa kuswali, una uwezo wa afya, hauna tatizo lolote, lakini Mungu hajakupa taufiki ya kuweza kuswali. Angalia Al-Imamu Sadiq anasema si kila yule ambaye qadara ala shay'in, ameweza kwenye kufanya lile jambo, wufiqa lahu, amepewa taufiki ya kulifanya. Wangapi wana uwezo, hawaumwi, hawana maradhi yoyote, mwezi huu wa Ramadhani wameshindwa kufunga, hawakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Angalia katika dua hii ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku sisi taufiki. Taufiki ni jambo muhimu sana. Wangapi ni wagonjwa walikuwa wanatamani wafunge, lakini kuna wazima wasiokuwa na matatizo yoyote, Mungu hakuwapa taufiki, hawajaweza kufunga, hawakufunga, na wapo wako shaghala baghala tu. Bali wengine kwenye hiyo mialiko ya futari wanavaa zile kanzu zinameremeta, utafikiri walifunga, kumbe hawajafunga, na ni watoto wa Kiislamu. La ilaha illa Allah. Hilo swala la futari ndo kabisa sitaki kulizungumzia, maana siku hizi hakuna futari, hakuna kufuturisha. Siku hizi kuna kufutarisha, si kufuturisha tena.
Maana mtu ataalika futari, watakaoalikwa pale wote ima wasanii au wale watu wa vyeo vyeo, wabunge, mawaziri, nani, aslan si wale waliolengwa. Ndugu yangu, wafuturisheni watoto yatima, wafuturisheni maskini, wafuturisheni mafakiri. Leo hii mnafuturisha watu ambao wana uwezo wala hawahitaji iftari yenu. Kwa sababu gani? Wana malengo nyuma ya pazia. Kuna malengo wanayoyakusudia. Wakija pale wakiona fulani uko hivi, na wao watatoa kidogo kidogo. La ilaha illa Allah. Huu ndio ulimwengu uliotuweka leo. Mtu anao uwezo wa kufuturisha, lakini Mwenyezi Mungu hampi taufiki ya kuweza kuwafuturisha wale wanaokusudiwa. Kwa hiyo si kila mwenye kuweza jambo wufika lahu, atawafikishwa katika lile jambo. Wala kullu man wufika, na si kila yule ambaye amewafikishwa kwenye kufanya jambo, asaba lahu maudhi'a, ataweza kulifanya lile jambo kama inavyotakikanwa. Anaweza akawafikishwa katika lile jambo, lakini kuna madudu wangapi leo hii tumefunga, lakini hatujui kama saumu zetu zimekubaliwa. Mtu unafunga unasengenya, mtu unafunga unasema urongo, mtu unafunga unafitinisha watu. Mambo kama haya, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki na tuweze kufanikiwa katika haya mambo tunayoendea. Katika mwisho wa riwaya anatuambia al-Imamu Sadiq, fa idha ijtama'at an-niyya wal-qudra wat-tawfiq wal-isaba fahunaka tammat as-saada. Anatuelekeza kwamba hivi vitu vinne viwe kama vimepatikana: nia, uwezo, taufik na kuweza kulifanya lile jambo kama linavyotakikana. Ukifanikisha hivi vitu vinne, basi mtu huyo itakuwa saada ya Mwenyezi Mungu kwake yeye imeweza kutimia. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani aweze kuturuzuku sisi taufiki na hifadha yake. Na mwisho wa dua hii unamuomba Mwenyezi Mungu, watahhir qalbi min ghayahibi tuhuma ya rahiman biibadihi almu'minin. Vile unamuomba Mwenyezi Mungu, toharishe moyo wangu kutokana na kiza cha tuhuma. Mwenyezi Mungu, tuhuma jamani, tuhuma imegawanyika katika sehemu mbili. Wakati mwingine tuhuma ni wewe, kazi yako ni kutuhumu watu. Fulani fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, fulani. Wewe kila mtu kazi yako ni kumtuhumu. Aslan hujui hii ni kweli au sio kweli, ili mradi tu upeleke tuhuma, upeleke shutuma kwa watu. Fungu la pili ni wewe unatuhumiwa, maskini ya Mungu, umekaa hujijui mwenyewe, unajiona umetulia, kumbe huko una rundo la maneno watu wanakusema. Kuna mzigo hivi unaotuhumiwa, yule fulani hataki kufanya hivi, yule fulani sijui hivi, yule fulani hivi, yule. Hakuna hata mtu anayekuja kukuuliza ili kutaka uhakika wa lile jambo, je, ni kweli au sio kweli? Kazi yao ni kupeleka shutuma na tuhuma tu. Ndani ya siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na tuhuma kama hizi. Tuhuma ni mbaya sana, watukufu wa Islamu. Muda hauturuhusu, nitasoma tu riwaya mbili tatu zinazohusiana na tuhuma kuonyesha ubaya na uchafu wa hii tabia. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi katika moja ya riwaya zake anasema, idha tahama almu'minu akhahu. Angalia maneno mazito sana hayo. Muumini pindi anapomtuhumu ndugu yake, inmatha al-imanu min qalbihi, hufutika huyayuka ile imani kutoka katika moyo wake, kama yanmathu almilhu fil ma, kama vile ambavyo chumvi ukiitia kwenye maji inavyoyayuka. Angalia dhambi ya tuhuma ilivyokuwa mbaya. Kitendo tu cha kumtuhumu ndugu yako, imani inayayuka katika moyo wako, wewe unakuwa tena si muumini. Unajiona kwamba unafanya, unaswali, unafanyaje, lakini lasta bishaiin amama Allah, si kitu chochote tena, imani yako yote imeondoka. Kama yanmathu lmilhu fil ma, kama vile chumvi ukiingiza katika maji, ile chumvi inavyoyayuka, na ndo wewe imani yako inavyoondoka. Hii ni dhambi ya tuhuma. Bal al-Imam, kuna riwaya nyingine anasema, man Tahama akhahu fi dinihi fala hurmata bainahuma, la ilaha illa Allah. Angalia maneno mazito haya, mwenye kumtuhumu ndugu yake katika dini yake, Muislamu mwenzako, Muislamu anamtuhumu Muislamu mwenzake, fala hurmata bainahuma, kati yao tena hakuna heshima. Yaani hakuna tena undugu kwa wao, hakuna heshima kwa wao, hakuna tena kitu ambacho kinaweza kikawaweka pamoja watu hao wawili. Hizi zote ni dhambi zinazotokana na tuhuma. Watukufu wa Islamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo atujaalie sisi tuwe ni miongoni mwa waja wake ambao ni wenye kufunikwa na rehema zake, vile vile tuwe ni miongoni mwa waja wake ambao ni wenye kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.